Na ukiangalia sasa wale waliopanda pale ni macousins, sio ndugu wa Jeff dam dam, ni macousins. Yaani huyo jamaa alopanda hapo na huyo mtesi na huyo mwenzake ambao ni huyo mwanamke ambaye yuko Gulf anapiga masufuria, huyo mkanga chapati huko, sura kaya Shirosheli, una mumemuona huyo? Hao wote ndugu mmoja baba mmoja. Sasa basi haiwezi.
Alikuwa among my first tenants, eh? Juu unajua vile Wakikuyu wanajenga nyumba ikiwa inaisha part moja unaingisha mtu wa kwanza. That far I can tell, and that one I can even give receipts if people need. Eh?
Si mnaona?
Okay, you can kindly, hata kama inawezekana nitafutie hizo receipt unipatie.
Maskini.
Yeah. Hiyo ndio tulikuwa tunataka tu kujua, kwa wanasema Cindy hajawahi kuwa na mtoto, kazi yake ni kununua watoto na akinunua watoto yeye anaendaga kuwaua.
Maskini. Sikia.
My God. Maombolezi ilifanyika kwangu kwa nyumba.
Maskini.
Mimi ni Mkikuyu, Cynthia ni Mkisii. I took her as my child. I'm quite elderly, eh? Hata mimi sijaizingia hizi lives. Wanda ninashindwa kuingia, eh? So
Na uko na picha kama maybe mlipiga mkiwa mnaomboleza?
Na hizo nikiweza tafuta naweza pata maybe probably, yeah, but not in my phone at the moment. But if I'm to look for them, nadhani watajikosa kadhaa.
Nitafutia alafu utaniletea please, hata kama ni kwa Google.
Hamna wasiwasi.
So thank you so much, Naomi. That is what we wanted to hear.
Okay.
And no problem because me I have some very niko na evidence yenye ambayo I will show even people. So thank you, Naomi.
Hawezi kosa. Obvious yanayo.
Mtoto ameingilia wapi sasa surely?
Si ni cousins tu wale wenye ambao wanapewa pesa then wananyimwa pesa, wakishazoea kupewa pesa alafu wakinyimwa wanaungana mtu na ndugu yake. Muulizeni mbona Mtesi hayuko hapo kama yeye pia alitumwa.
Kuna vitu zingine surely hata sasa hata acha mimi nikiweza ita mtoto wangu ule mkubwa, I have a 16 year old, eh.
Niliwaambia.
Cynthia alikuwa anaendanga nini hata supermarket, if we carry her with my own vehicle, Cynthia akifanya shopping yake ananunulia watoto wangu. Na it's not a must. I'm the landlady. Si must.
Wow.
Up to that time alitoka huku. Cynthia is a good friend of mine. So, ujaiona tena anahama kwako na bado ni best yako surely.
Maskini.
Lakini stori za mtu hii surely mnaingilia wapi? I was the last one mwenye alikuwa na mtoto akimpeleka nini wakati alipass. Maybe.
Na son wako ako karibu hapo?
No, he's in his house.
Oh, okay. Not alikuwa hapo karibu. Kwa hiyo ungetuitia ya.
You see?
Ni sawa kama yuko karibu ni sawa.
I can look for any evidence I have. Meanwhile, ni watu here.
Wale mambo yote nawaambia, binadamu atakupiga vita, but hutojua ni nani atakayekuja kusimama na wewe kwa wakati mgumu. Binadamu hawana wema, ni wachache tu wenye kukumbuka huo wema. Wanadamu hata ulale kwenye juu ya bahari, umwache kukanyage mgongo na kichwa na nywele ili afike ng'ambo. Ukatoa kishafika alipofika, hayo matusi na dharau utakayoyapata hutowahi sahau. Na hapo umeshapitia magumu na maumivu ya kila aina. Huyu mama ambaye anazungumza hapa, nani alijua kwamba ipo siku atapanda mahali kumtetea Cindy Jeff na kuongea ukweli wa mambo, sio kumtetea, kuongea ukweli, ambapo ndugu wa Cindy Jeff ndo wanampiga vita, wameungana maadui zake. Tenda wema, nenda zako. Malipo ni kwa Mungu peke yake. Ni bora kumfuga mbuzi, utakula mchuzi, ila mwanadamu ana maudhi siku zote. Tuendelee.
Okay, sawa. So kwako ni White House.
Utaniambia nini
Kwa wale wenye ambao mnamjua labda mnamtambua the landlady Naomi za Kenya.
Oh Lord. Live, eh? All right.
Okay, thank you so much. Najua wewe ni mtu mzima huwezi da.
Na Cindy, usipojifunza, Cindy Jeff, Mungu asipokupa moyo wa kujifunza kutokana na mitihani hii hapa, hutowahi jifunza. Mwamini huyo demu ambaye ni Frida, na baada ya kumwamini Frida kamrekodi. Ye hana evidence yoyote. Haya mambo ya magroup call, simu inaingia huyu ya huyu, mnaongea kwa pamoja. Guys, hakuwezekani mkaa kuna makundi zaidi ya watu, zaidi ya mtu mmoja, wawili kwenda watatu kwenda mbele, eti kuna amani hapo. Trust me. Hakuna amani. Group call. Kwenye group call hakukosi mtu mmoja ambaye atarekodi. Wallahi nakuapia. Hapakosi. Hata mnaaminia vipi yani? Kumbukeni sisi ni binadamu, tumebeba nyongo, sisi malaika. Ogopa watu. Wabaya watu sio minyama. Una uwezo ukachukua nyama ukampea mbwa. Mbwa yani akakukumbuka zaidi ya miaka 3 na umempea siku moja. Ila mwanadamu una uwezo wa kumlisha zaidi ya miaka 10. Siku ya pili yake ukishindwa kumlisha, ana mambo yote yanabadilika. Sasa huyu ndugu wa Cindy Jeff ambaye anajitokeza leo kujiita ni kazini yake, alafu anaambia Cindy Jeff ni shetani, ni mwizi, malaya, ananyongesha, mara sio ananunua watoto, vitu mbalimbali, na anamuita mchawi. Nikiwauliza mchawi ni nani? Uchawi si lazima niende kwa sangoma nikae chini nifanye shirki, fanaudhu billahi min dhalik. Uchawi ni vitendo. Ndio maana kuna watu wenye macho akikuangalia tu unapata tumbo la kuharisha, inaitwa zongo. Yeye anakupiga jicho la kumaanisha. Geoffrey akizungumzia kuhusu watu wao. Mchawi anainuka pa ambao ni ndugu, anaenda kwa adui ambaye anampiga ndugu. Yale yale ndugu kipindi hicho. Nilivyokaa chini hapa nikasema sitaki matatizo na watu tena. Nikaomba dua. Si walitoroka? Mnawaonaga tena hapa ndugu za Kiroso tena. Niliwafukuza. Niwaambia pelekeni huko mashetani. Fukuza maibilisi. Kwa sababu hii inaonyesha kabisa kwenye mambo ya familia kuna mambo mengi yamejificha. Tusitoe tu midomo kwanza kulalamika, oh hasaidii ndugu, una namna gani? Hapana, kuna sababu. Kila kitu kina sababu guys. Sasa mwanaume kama huyu anapanda hapo juu kuambia watu eti Cindy Jeff alipopata vipesa vidogo akakimbilia Mombasa. Sasa ulitaka asikimbilie Mombasa kwa nini yani? Kwa nini unafuatiliana mambo ya ndugu yako kama sio wivu, chuki na roho mbaya imekujaa? Unapata wapi nguvu za kutamka mbele ya madui zake kuambia kwamba ndugu yako hana uwezo wa kubeba mimba, na ukweli unaojua kabisa unachokisema ni uongo, na tumeona picha za mimba na kila kitu. Unawezaje kuleta allegation kubwa kama hiyo kuambia kwamba ananunua watoto na kuwaua? Kwani msimpeleke polisi huyo Cindy? Siku zote mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? TikTok sio sehemu ya, sio kotini hapa. Pelekeni mtu polisi aende kotini, mwisho wa siku ajikute Kamiti. Vitu vingine tutumie akili na si bendera fata upepo. Endelea.
Anya.
What do I gain for?
Yeah.
Yeah.
Sawa, ulete hizo evidence hapa. Wale usiwapatie wale wanyau manyau wale wa uongo wale wamekuja tu kuekelelea mtu. Na saizi hapa mimi naenda na receipt.
Na kufollow na nyie sawa.
Alafu mtoto wake alikuwa ameolewa na mzungu ama Mwafrika wakati huo?
Ana alikuwa na Mwafrika naitwa.
So umesikia hapa ni Mwafrika. But ule hapo huyo mazahauzi huyo anaongea ukweli wa mambo. But ule kaka yake kule, si kaka yake, kazini yake, amesema kwamba eti Cindy Jeff alikuwa na eti alikuwa anambadilisha mtoto ngozi, yani anaichuna mtoto awe wa kizungu, mtoto wa 3 days 4 days ambaye amezaliwa. How?
Na utakuta watu comment section, woi, woshe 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 wea. Mwache uchimbi, mwache chuki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na katika hii chai mmeshaiharibu, tumeshagundua kwamba hakuna reality ambayo inaendelea. Na narudia tena, mtanifanya narudisha akili yangu nyuma kuambia kwamba na light huyu Cindy angelikuwa na uwezo wa kumuua Karembo, angeshamuua kitambo. Kwa nini amuonee huruma, amwepushe maadui zake, aende akamfiche kwake? Mimi najiuliza tu, labda ambapo Chupi Kitenge wewe ndio unamtafuta Karembo kila mahali, unakuja na watu wa mob justice wammalize, wanaingia kwenye duka ya Karembo wanaiba kila kitu. Cindy Jeff alijitokeza kamchukua kijana akaenda kumficha, msimfanyie ubaya. Na kama kweli alitaka kummaliza angeshammaliza kitambo. Ni sasa mtoto una miaka 70 uko huko na eti mama yangu ni mchawi. Mama yako angelikuwa mchawi, angelikuwa kipindi kile na mimi kama mimi sijali. Na hivyo mnaambia mninyonge na nyonga na Cindy Jeff, na mtafuta vizuri anieleze vizuri, na kama vipi anipe utamu. Yes, si mmeniambia ananipa utamu. Cindy Jeff popote ulipo, niambie kama unanipa delivery. Niko tayari kwa delivery, nipo tayari face to face. Nipe utamu kama inawezekana. Twende nalo. Akutukanaye kuchaguli tusi. But kwa hii narrative ambayo inazunguka hapa ni kwamba inaonekana kuna mpango wa kuja kumfanyia hata baadaye, kuna mpango wa kuja kumfanyia huyu Karembo ubaya. Mwisho wa siku mtakuja kusema kwamba tuliwaambia Bosskhan, sasa angalia Karembo hayupo. Karembo popote ulipo, nenda polisi, fungua kesi. Hawa watu sio wazuri. Chupi Kitenge na wewe mwenzie Thatha anko, kuna mpango upo, sio siri. Haiwezekani. Kwenye recording ziko hapo, hakuna kitu ambacho kinanihusu mimi na mauaji, hakuna. But bado wanachukua akili zao finyu wanaingiza kwa watu wengine ili mradi mimi nionekane mbaya. Mwisho wa siku, ili mpango yao ikikamilika, watakuja kufungua live, Karembo amekufa, Karembo ameuawa. Mwisho wa siku ni Bosskhan. Kumanina zenu, kumanina zenu. Shida naye kwanza simjui, kwanza ananiheshimu na muonaga nakuja hapa. Sasa sielewi, na haitofanya kazi hiyo kwa sababu mwanadamu hana mpango wote. Yani mwanadamu atazungumza, lakini mwenye mamlaka ni Mungu peke yake. We unaninywesha maji ya zuhu. We Rose, kwanza unajiita Rose, nitakublock. Majina ya ajabu ajabu. Unashinda kujiita Suzana kidogo, Sandra Sandra hapo, beautiful, unajiita Rose, una wazimu. Hauna tofauti na Diana Rose hapo kumaanina.
Na watu akijua tunachimbanga story. Mtu akijua aliolewa na nini asaidie na nini?
Anajua kwa sababu we they've talked bad wewe. Wamemtajia wanaume 12 kama wafuasi wa Yesu, mara wazungu, mara wa Afrika. Of which hiyo ni maisha ya mtu.
Pole.
Hapana, Cindy and she's a good girl. Si tulikuwa naishi hapa, kijana mwenye alikuwa walipata mtoto naye alikuwa anafanya Telcom.
Now what happened with the kid? By the way, sorry to ask about that. Mtoto alifanyikaje wake?
Okay, mtoto anakuambia ni mimi nilikuwa naye wa mwisho na msichana wa kazi, eh? Mimi naishi juu, wao wanaishi chini. So Cynthia, I think I had gone to the market ama to Tao, I don't know. Kasi kumbukangi vizuri. Mimi nilikuwa nyumbani. By then nilikuwa nafanya
Jeff akiwanga mlevi. Akazichukuanga simu ilikuwa kwa gari, ndizo alisambazia huyu shetani anaitwa Frida. Mimi Kapunye hatuwezi compete na yeye. Asikuje kubagain na mimi kwa WhatsApp yangu. Asikuje kubagain. Atafute maisha kwanza afanye. Nitasoma. Kwani am I afraid of Kapundo Soro? I'm not afraid of Kapundo Soro. Kai. Uliza za jamaa wa kuuza socks town ndiye alipea Frida akaenda huko. Mimi mmesikia Wakamaundi ana nini nini. Mimi na mimi Wakamau nilipelekwa kwa kama huyu mama.
Alisingizia mfanyakazi ameua mtoto. Sasa huyu ni landlady ambaye anazungumzia ukweli wa mambo namna kulivyoenda, na anakuambia kabisa, ndugu nyinyi, ndugu epo mashetani nyinyi.
Was someone who's calling himself at my sister. Do you know huyo Wycliffe amedanganya ati Cindy alidanganya kuwa mtoto alikufa na hajawahi zaa. Do you know mtu na sister yake wamekaa pale wanasema
Imagine. Tapuru guys, tap the screen.
Niwasaidie na nini? Wakuja waniulize na
Wanasema hivyo. Wanasema eti alidanganya mtoto alikufa. Wanafaa wakuje wasikie the side of the story.
There are some things I can't lie, eh? And there are some things that people wanafikiria kukushika mtu chumvi. Juu mtoto anakuambia
Haya baba mtu mzima ovyo anadanganya, sasa ndo nini msaidie shwari?
I know.
Mtu na dada yake.
A whole week ni tukifanya maombolezi because she's one of my very oldest tenants.
Maskini.
Hata maombolezi tulifanyia tu huku kwangu.
Maskini.
Ama wanataka niende polisi niwaletee OB yenye tulishtaki msichana.
Ala.
Wanataka
Kumbe kuna OB mpaka msichana alishtakiwa kipindi hicho, lakini bado ndugu anakuja kuleta narrative ya ajabu. Mimi nitasimama na huu Cindy no matter what.
Kama evidence zote zenye ambazo unaweza, sweetheart.
For Cindy I can do anything.
Yeah.
Yes.
Please.
Hiyo nakutafutia.
Sasa wakati mlipopeleka mtoto hosi mlienda mkampigia Cindy ama what happened?
Anaumia, imagine anaumia kiasi gani.
It was a long story sababu ile Cindy, unajua Cindy alipenda mtoto wake. Ameishi kupenda watoi hadi wangu, eh. So when she got one, alipata mtoto anafanana kazungu kae kalikuwa keupe weka.
Ndio nakwambia tuishi na watu. Sasa Cindy Jeff angelikuwa naishi na huyu mama vibaya, huyu landlady wake wa zamani, ingelikuwaje? Usidharau usiyemjua, usibagui kwa sababu hujui atakayekufaa kwenye dhiki ni nani. Wale watu wengi ambao, yani mambo ni mengi katika hii dunia. Usiwahi dharau mtu, na ukijua kuna mahali umekosana na mtu, make sure mnamalizana kwa amani. Ndio nawauliza majirani, ingelikuwa huyu Cindy Jeff aliacha mambo yake na huyu landlady wake wa zamani ni mabaya, ingekuwaje? Ingekuwaje? Nauliza. Siku zote usiyemtegemea ndio usimama na wewe.
Yeah. So it's like ata unajua vile unapatanga mtoto mara ya first, the way you're expecting to get a nini, a katoi, then you get a very cute handsome baby. Alipenda mimi ndio nilimuingisha nikiwa nimemshika. Nikaambiwa ni kama mimi nilikuwa nakaa naye.
Karibu.
Sisemi jina yake juu sijui kama Cindy yako comfortable niseme jina yake, I don't know.
Endelea alafu mtajua ya.
Nikampigia simu nikamwambia mi am unable to call Cindy, kindly can you call her on my behalf? Kama I wish maybe hili ingekuwa ikiexist, sababu Cindy cried for a whole 2 hours tunajaribu kumshika, alipewa hadi dawa ndio atulie.
Nikubali. Ala.
Alikuwa analia ana faint, analia ana faint.
Hayo ni maumivu. Cindy Jeff alipitia maumivu makubwa sana, analia na faint kwa sababu ya mtoto wake. Leo huyu ambaye ni ndugu anakuja kumharibia maisha namna hii hapa. Sasa kama sio kuuana namna hii, ni kitu gani kinaendelea hapa? Kama hawa ndugu kazi na ambao wamejitokeza, si wanataka kummaliza udemu? Wanataka kummaliza guys. This is so wrong. Mtu ambaye amepoteza, ni mashetani, amekuwa akipoteza watoto wake kila kukicha. Leo ambao ni ndugu ulitakiwa kumfaa kwenye shida, unakuja unaongeza msumari na chumvi kwenye kidonda namna hii.
Bidi apewe dawa. Cindy alikuwa anaamka anaenda kila siku anaenda kuona mtoto wake. You know, for us Kikuyus, once mtu akisha pass uendangi kwa, what do you call it? Inaitangwa nini kwenye watu wanawekwa?
Kwenye The morgue, eh?
Nani morgue.
As we don't visit. Cindy alikuwa anaenda anatolewa mtoto asubuhi, anatolewa mtoto saa 4, mara ananiambia kuja unipeleke, tunaenda, mi siwezi kuona. Anaenda anatolewa, anaona. You know, it was such a painful experience. I would wish
Maskini.
nobody at my worst enemy apate. So I'm feeling very bad.
Mbona kwenye recording nasikia paka, kwani walinyamba huko? Sijaelewa. Nimesikia paka paka paka.
Mwenye anarudisha hizo story because it was such a bad thing. Alafu hata hiyo time watu wao bado walikuwa wanamsumbua, unaona vile wanamsumbua sasa hivi.
Hao ni network.
Hiyo time hata before to decide mtoi anazaliwa anaenda kunini wapi, it was still a drama. So no wonder hata hii story hata hainiletei nini, bado alimsumbua hata hiyo time ya nini ya mazishi.
Maskini.
Sijui ataki sijui afanye nini. I don't know why they always dramatic.
Maskini. Kitu gani na
Haya, sawa sawa, thanks.
If you need any clarification, mimi niko hapa. Nipigieni basi.
Tap guys, tap tap the screen.
Kwanza guys, sasa wacheni nani, sijui kama anaitwaje, wacha Kiki kuja unisumie kwa live yangu, twende kwa live yangu, nataka kuwapatia ma evidence.
Sema auntie.
Pictures. Kuja twendeni kwa live yangu, pictures, everything.
Alafu Dana nikimpiga makofi mtakataa. Mpige kitu kizito ajikute hospitali. Huyu mama ni shetani huyu. Huyu mama hatakagi amani kwa watu. Kwa sababu hizi vita za maneno zimeshakuwa ni ngumu. Huu ni kumchapa. Nilikuwa namwangalia juzi kwa kiti chake tu amekaa tu kama sanamu. Tafikiri marehemu Firauni. Haya, muniambie sasa guys. Haya. Nirudi huku. Excuse me, excuse me. Haya, mtesi huyu hapa.
9000 na cash akawapea, aliwapea I think cash 50K na M-Pesa akawekea na
Sasa mtesi amepanda hapa kuongea ukweli ambao anaujua yeye. Wakageuka eti hawaambii ukweli kwa sababu wanataka mtesi aseme uongo, waambie kwamba Cindy Jeff ni muuaji, Cindy Jeff ni hivi, Cindy Jeff ni hivi. Kwanza mimi hii kesi nilikuwa nimeikataa, siingilii. But kwa hivi kuna vuenda yani. Mimi niko ndani ndani. Nitamtetea huyu msichana. Haya ni maumivu makali ambayo anayapitia, haswa ndugu wachawi ambao wameingilia kwa sababu ya wivu.
99,000. Oh, mtafanya kazi mzuri. After sasa mapolisi wameona hizo pesa wakaanza kuinsist majina. Yeah, tunaweza fanya kazi mzuri sana. Wewe kama unataka hata mkono ya Karembo, kama unataka mkono ya Karembo tuambie tukuletee. Cindy alisema hii statement na si ati namtetea ama si ati nafanya nini ama maybe alisema huko kunificha sura ama nini, mimi sielewi. Alimake hii statement. Mimi na alisema mimi sitaki mkono ya Karembo, nataka muende mdiscipline Karembo aniheshimu, asikuje kuniharibia jina hapa online.
Kwa sababu kipindi hicho Karembo alikuwa anatukana naye, anamtusi na amemsaidia. Anamwambia kwamba mimi sitaki muue mtu, mumchape tu, muweke discipline, aache kunitukana tukana. Mauaji yako wapi?
Yeah, waka make deal ndio after sasa mapolisi wakaenda wakaanza kusema acha tuvae uniform tuende. Ndio nikauliza Cindy, uko sure? Uko sure watu vile umewapea hivi pesa
Kadama vipi bro? Poa sana.
watakufanyia kazi? Akasema mimi na niliconnect pole pole, nilikuwa nimeenda chai. Akaniambia mimi niliconnectiwa na mtu na hao mapolisi, maybe wanaweza fanya kazi mzuri. Sasa hakuniambia ni mtu gani aliwa connect.
Fitina ni kitu kibaya sana.
Okay, Cindy akawaambia nyinyi mwendeni mshike mpeleke hadi place fulani mpatie tu discipline ya kuja kuniheshimu. The point alisema na si ati namtetea, alisema msimuue please, na aliinsist msimuue, peeni yeye ile discipline ya kimwili yenye akirudi online atakuja yani ataniheshimu. Jua mapolisi walianza kusema ati oh, ati yeye siku hizi tukishika mtu tumpeleke kotini bado anaenda anaachiliwa. So the best nini thing ni tuende tumpe discipline tumwachilie. Okay.
Ama polisi wakasema acha waende wavae uniform. So mi nikatoka na Cindy, nikauliza Cindy, vile umepea watu mapesa hivi, uko sure watu ni ukweli? Mi nimeconnectiwa na mtu fulani. Haya, wakaenda wakafanya vitu zao, sisi tukarudi na Cindy home. Tumekaa bado ni hiyo same same day. So nikaambiwa aje, kwanza wakaongea kwanza, ama polisi hawako wanajua kama walikuwa washajua mimi ni best ya Karembo before to meet, walikuwa washaambiwa hata tuko na cousin yangu hapa fulani na wanajuana na Karembo. So si kurudi nyumbani wakaniambia aje, mpigie simu mwambie mpatane place fulani, tumkujie. Nikapiga, oh, mimi vile niliambiwa, nikapiga simu nikasema, nikaambia Karembo tupatane place fulani fulani fulani, yeah. So vile nimeambia Karembo tupatane place fulani, ama polisi wakapigiwa simu wakaambiwa aje, Karembo amefika place fulani, so simuende mchukue mshike, na ikiwezekana ili muwachukue na Mtesi waende, ili hata mchune Mtesi kidogo isionekane Mtesi alikuwa kwa hiyo story. So ama polisi washashika pesa, ni kama hata wamesahau kazi yenye walikuwa wamepewa na boss wao Cindy Jeff. Yeah. So wakaanza kwanza hata before that Frida alimpigia simu. Huyo Frida alipigia Cindy Jeff akamwambia aje, uliongea nao makarau?
Maskini.
So ikifika huko usibembeleze huyo Karembo, amekusahau sana, ikiwezekana mmalize kabisa. Na nawaambia tu mbele ya Mungu. Kwa hiyo simu Frida akiambia nani, juu ni kama ilikuwa trap, akiambia Cindy malizeni huyu mtu, Frida akiambia Cindy malizeni huyu mtu, Cindy alikuwa nayo anasema aki, msijaribu kummaliza, wacha tu aende apewe
Frida So, si niliwaambia resource ya mambo yote ni Frida, mkakataa. So Frida ndo analeta narrative. Huyo anasema sitaki muharibie mtu maisha, amenitusia ya kutosha, mumwadhibu lakini mumuache msimuue. Frida anaingiza. Sasa ye anaingia harekodi yale ya kwake, anarekodi ya mengine.
Discipline arudi. Frida anaweza kaa mtu anini hiyo kitu, wacha tu aende apewe discipline arudi. So ndio mapolisi wa kwanza after wamepewa pesa wakaanza ni kama wanaruka mambo, maybe wanaambiwa Karembo amefika, ati tuendeni mchukue, wanaanza kupeana story mingi, ati story mingi. Mwisho akasema aje, achana na story na kazini yako, wacha sisi wenyewe tutafanya kazi yetu. Unaona hapo Karembo ashafika place alikuwa anafika, akasema hata hakuna story na kazini yako wa meet na Karembo, wacha sisi tufanye kazi yetu, nyinyi msijiingishe. Okay. So mi hiyo day ndio niliambia Karembo, na hivyo ndio conversation yangu na Karembo iliisha. Iliisha mimi ni conversation yangu na Karembo. Juu after nimeambiwa niachane tu kumwambia tuende place, mimi niliacha kuongea na Karembo, nikaambia Karembo juu ni kama polisi walikuwa wanataka kuenda kumshika kesho.
Wow.
Ni kama walikuwa wamechange tena mind wafike kesho kukaa after Cindy amewakaza, ndio wakaenda sasa hiyo place yenye Karembo alikuwa. Juu hiyo time Karembo ashalewa, wakaanza kurecord video wanafurahisha Cindy, ati wakiona Karembo wanamrecord, wanatumia Cindy, ndio Cindy juu ametoa pesa
Afurahi.
afurahie. So kumbe ama polisi ni kama walikuwa na plan yenyewe, wanajua kama wana deal na Cindy na ako na pesa, kwa hivyo pia Karembo ako na pesa. So wakaanza
Family.
kutumia Cindy, wanamuonyesha vile kazi imefanywa vizuri, ati sasa wameshika Karembo wanataka kumchukua. Kidogo kidogo hivi wakaacha kuongea na Cindy, ndio mapolisi ndio after
Abantu babbi nnyo. Beera nkugambye abantu babbi nnyo, abantu ba family bano si balungi. Nze ntya nnyo abantu ba
wameshika Karembo wakaenda sijui wakaongea nini, wakaongea nini. Dakika kidogo Karembo akanipigia simu. Juu mimi sikuwa kwa kichwa Karembo, maybe mimi ndio nimempeleka huko, amenini anything. Akanipigia simu akaniambia to meet. Nikashangaa tena to meet kwa nini? Tena mbona niulize to meet na maybe ameshikwa. Ya wenye wanasema Mtesi anadanganya, hakuna kitu nimekuja kudanganya na sitetei mtu yoyote. So then Frida hiyo time after Karembo ameingia online, Frida akapigia Cindy. Frida vile amepigia Cindy akamuuliza kazi imefanywa vizuri, wamemshika, wacha waende wamnyoroshe. Sasa hapo
So it means hapa inavyosemekana sasa, nikisikiza kwa umakini, so na maana Frida na wale wezi ambao ni matapeli lao ni moja, kitu chao ni kimoja. Ina maana unachukua video kumrushia Cindy Jeff za Karembo akiwa amelewa, kumfurahisha Cindy Jeff alitoa pesa, lakini Ina maana mpango wao uli backfire, sababu kuna pesa ambayo Cindy Jeff alitakiwa kuwalipa 400K, akasema mimi sina pesa ya kuwapa, niwape pesa ya nini? Mmeshamwadhibu. So ina maana hawa hawa ndio wana uwezo, hawa mapolisi hawa hawa ndio wana uwezo wa kumfanyia vibaya mpaka sasa. Mimi ninachokiona wanaweza kumfanyia Karembo vibaya, mwisho wa siku ikasemekana kama ni Cindy Jeff, wakaleta hizo evidence ambazo hazina vichwa wala miguu za kumshikisha. But nikwambie kitu Frida, pia wewe umo, hii issue si ya Cindy Jeff. Mimi mpaka sasa kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sijafikiria, juzi ndo nazidi kuvipata kwa upana mdogo mdogo. Hii ni mpango ambao ni anguko. Ni anguko ambalo huyu msichana ambao ni Cindy Jeff alishatengenezewa zamani, kwa sababu wamemuingilia mpaka kwa familia yake. Hawajatoka hapo, wamemuingilia mpaka kwa mume wake. So maadui zake walijipanga, walikuwa wamemzunguka. Na hii yote ni yale ile kusaidia. Ukimwona rafiki unampa kitu, unampa kitu, unampa, unamsaidia, lakini ni kama unamuuzia sumu ya kukuchukia na kukuzunguka. Mpaka Frida huyo anaamua kwenda kumpigia bwana ya wenyewe na kumwambia maneno. Na hapa mimi najiuliza, Cindy Jeff, uliwezaje kuamini mtu ambaye ni rafiki yako anaongea na mume wako? Wanaongea kitu gani? Unawezaje hivi? Hii imani unaipata wapi? Aitwe Cindy Jeff, asiitwe Cindy Jeff, we don't care. We don't.
Jina lake ni Sarah Moraa Bundi.
Sara wewe Sara, una majina mazuri kama malaika. Makofi. Ana jina zuri. Sara, una majina mazuri, Mungu akuepushe. Una majina mazuri, makofi kwako.
Jina lake ni Sarah Moraa Bundi. Amezaliwa 1988.
Like we care.
Last born kwa familia yao.
Kwa familia yao, sio yenu. Mahasidi.
Amegrow Kisii. Akamalizia pale Kisii town.
Anavyotutolia ukurasa sasa, utafikiri Sara amekuwa marehemu. Yani unatutajia siku ya kuzaliwa kwake, unakuja mpaka unatuambia alipozaliwa, mpaka unatuambia shosho alipombeba. Kwani wewe unataka kumuua huyu ndugu yako? Unataka kumuua? Unasoma usia wa marehemu. Takataka. Tena usiombe nikaanza kukuanika hapa. Ndugu ni mahasidi bala. Thank you my tilapia, thank you Abujubuju. Thank you so much my dad. Oh my goodness. Appreciate you. Ala. Yeye utafikiri anatoa usia wa mwisho wa marehemu. Twende nalo. Kitaeleweka hapa. Na ni sasa si mnataka kutrade na jina ya hii jina ndugu yenu. Kesho, kuanzia kesho kabla chai, baada ya chai chupi kitenge, tuanza kuwapachika na masura yenu hapa pa one by one. The way mlivyomfanyia Cindy Jeff ndivyo tunavyowafanyia nyinyi, yani mjitie vitanzi wenyewe, kwa sababu hii ni mbaya bwana. Ndugu, kama kuna ndugu yangu hapo kwa internet jitokeze kuja. Kama we ni ndugu yangu kwa internet hapa, jitokeze nika sija kupiga ngumi ya macho. Jitokeze kama unajiamini. Nikufanyie mazishi Saturday. Jitokeze hapa. Na uwe ndugu yangu kweli. Ala.
Na maisha ya Nairobi kamleta Nairobi, akamalizia Mombasa, akarudi Mombasa, akakuja Nairobi, akaenda Nakuru. I want to go step by step. 1988, not 1980, 1988.
Mko wazimu.
Alright. Huyu ni msichana ambaye amesomea pale Kisii, akamalizia primary, akakuja akumaliza high school.
Guys, tap tap the screen. Tuna hang.
So basically hatuwezi sema ati alimaliza high school. Maisha ya mjini kamuita na akasafiri Nairobi, alikaa pale Pipeline,
Guys. Inatuhusu.
akafanya mambo zake tatu mbili pale.
Inatuhusu.
Akajiona anajiweza, akajisukuma pale Mombasa.
Sikia hiyo wivu.
Akajiona anajiweza, akajipeleka Mombasa. Tayari hapo ni red flag, wivu. Hizi mambo zote zinatuhusu kitu gani? Ehe.
Pale Mombasa akafanya vituko zake za maisha, akajiingiza kwa NASA.
Ehe. Ehe.
Baadaye mwaka wa 2015 hapo Septemba, Oktoba, Septemba,
Ehe.
kwa wale ambao wanamjua, na kuna story ilitokea pale Mombasa wakiwa na wasichana wengine wawili, mmoja anaitwa Masi ambaye kwa sasa hivi ako Germany, na sister ya Masi na yeye.
Ukitaka kujua mtu ambaye ako bitter, angalia namna anavyotoa one by one. Eti mtu ambaye anamuita ni ndugu yake anatoa historia, utafikiri anataka kumuua marehemu. So what? Eti ameenda amepata vihela kidogo, ameenda Mombasa, mara ametoka Mombasa amerudi, kuna rafiki yake mwingine wa Germany. Why? Na hapo mlipo mkijua wewe Chupi Kitenge ni dwanzi kama nyinyi, takataka.
Kuna maneno imeshinde mkisikia tu hapa about mzungu. Kuna mzungu alifanyia madhara pale Mombasa. By that time alikuwa anaitwa Sara Morabundi. Mambo yalifanyika pale Mombasa, mzungu akafanyiwa venye alifanyiwa. Huyo Sara alikuwa na connection za watu wanafanya Nation Media, waka twist the story. Hiyo story I think tukiongea na wewe Diana Rose, nilikutumia link ulisoma, ilikuwa complicated sana. Na nikakwambia venye ilikuwa.
Si unakumbuka kwamba walivyoanza hii conversation, kansa ya ubongo anko dhadha alisema kwamba familia ndio imewatafuta, lakini hapa huyu kijana anajichanganya, anaambia Chupi Kitenge, si tumewasiliana nikakupatia link. So it means hapo kuna connection ambayo ipo. Hii familia haijatoka from nowhere ije ipande hapo. Ni kitu ambacho kimepangwa, na hii inaonekana ni wivu kabisa, wivu hadharani, wivu live live.
Mzungu alikufa hivyo ndio watu waelewe.
Mombasa.
Sikia hapo, kansa ya ubongo dhadha anko anaongeza eti waambie kwamba mzungu alikufa ili kesi igeuke tena aonekane kwamba aliyeua mzungu ni nani? Aliyeua mzungu ionekane ni nani? Cindy Jeff. Like alikuwepo. Eti sema tu mzungu alikufa. Bwana we, tutasimama Cindy Jeff, tuko na wewe hapa. Na hii sasa hii kesi yako ndio nimeivalia njuga. Tap tap the screen. Tuko na wewe hapa. Platform ya maduanzi na hoja ndugu zako si ndugu zako si kazini zako pia maduanzi. Tutafikiri mzungu alikufa, tutafikiri ni mtume amefufuka.
Nafikiria
Mombasa wakafanya hiyo kitendo ya kuangamiza mzungu wakiwa na wasichana wawili wa Taita, wakakimbia Nairobi, wakajificha Nairobi.
Ngoja ni
Hata walikaa kwangu wiki moja.
Unapenda kufight.
Na hao wasichana wawili wakiwa na yeye.
Nenda
Ndio wasichana wawili wakarudi wakaenda Mombasa, sijui walienda wapi. Sara kabaki Nairobi, akaenda Pipeline, alikuwa na nyumba pale Pipeline ndani hapo nyuma.
Huyu ni nani anajiita hivi? We Sleepless Beauty, toka kwa guest yangu. Tuko vita unatuma request, unajiamini kweli wewe? Unataka kuja kuongea kitu gani hapa kinakuhusu? Ehe.
Mzungu akaekelea mzungu kwamba mtoto ni wake. Wakati mzungu alikuwa anataka kuja Kenya, mtoto akakufa. Kasemekana kwamba ni mfanyikazi wa nyumba ameua mtoto.
Sikia Mungu.
Hiyo maneno ikakanyagiwa chini ikaisha. Kwa watu wa Nakuru wanajua Cynthia huyu msichana vizuri sana. Kama anadanganya pia tafadhali sema kama ni uongo. Katoka hapo.
Oh, thank you
Ni msichana ambaye ameingia kwa
so much Abujibuji.
Shirikina kwa ni uchawi sana. Anapenda hizo vitu sana. Anapenda hizo vitu sana. Ndio zimempatia bahati.
Sasa wewe unakuja kutuambia sijui mtoto akaja akafa, sijui namna gani, mtoto sijui aliibiwa, sijui mtoto alinunuliwa.
Ukatuambia kwamba Cindy Jeff hajawahi kubeba mimba, kidogo kidogo unatuambia anapenda ushirikina. We ambao upendi ushirikina unaozungumzia wa nini? Kuna mshirikina zaidi yako wewe? Kama una uwezo wa kusaliti damu yako mwenyewe ukaenda kwa adui wa ndugu yako, kuna ushirikina zaidi ya huo hapo? Guys, ushirikina si lazima uende kwa mganga ukaroge. Ushirikina ni vitendo vinavyofanyika na wanadamu katika hii dunia. Ukivitazama hata shetani anashika mikono namna hii hapa. Sasa katika hii kesi unafikiri shetani mwenyewe amejishika namna hii? Ushirikina ni tabia. Kitendo cha huyu jamaa na ndugu zake kwenda kupanda pale kwa Chupikineshi. Hakuna mshirikina mchawi mkubwa katika hii dunia kama wao. Tuendelee. Endelea. Takataka. Mbona wamekaa kimya? Kitumbua kimeingia mchanga nini? Oh.
Hata watu walikuwa wanamfanyia ushirikina hao waganga pia. Walisema story yake na huyu jamaa anaitwa Jeff.
Akaanza kumlipia mdogo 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 mdogo, ikafika mahali Cindy Jeff akaishia hapo. So huyu kazini wake akaanza kukasirika, mbona umekatisha, hutaki kunilipia? Cindy Jeff anamwambia hapana, niko busy, kuna mambo mengi nataka kuyafanya. Kidogo kidogo kazini yake huyu akagundua kwamba Cindy Jeff amefunga safari, ameenda Dubai. Machungu yote yalianzia hapo. Unaona? Akaambia unapata pesa za kwenda vacation but unakosa pesa za kunisaidia kulipa loan. Cindy Jeff ana kwani ulichukua gari ya loan ukijua utaweza kulipa peke yako? Kwani mimi ndo nikulipia always? Guys, haya mambo yote ndipo yalipoanzia. Akibita familia.
Na nikaona ni vizuri kwa sababu ameniblock, nikaona ni vizuri wacha nisikuje niseme ukweli sasa tuone nani anasema uongo, kwa sababu mambo amesema yangu ni uongo, na mimi niko ready akuja asimame aseme hapa kwamba nasema uongo.
Tap tap the screen guys.
Last year mwezi wa 6 7 kama sijakosea, alikuwa anasema ako na mimba ya twins. Mimba ya twins haikuwa na mimba.
Sikia.
Kwa sababu hawezi beba mtoto.
Yaani unajua mpaka uterus ya dada yako. Unajua kabisa dada yako eti hawezi kubeba mtoto. Wewe ni mwanaume gani? Takataka. Unawezaje kujua dada yako na si yani eti hana uwezo wa kubeba mimba? Una akili timamu wewe? Unatuaibisha wanaume wewe, takataka. Idiota, fuaka fuaka. Eh? Eti mtoto hakubeba mimba ya matwinzi.
Kwa sababu yule jamaa yeye mwenyewe hata angekuja hapa ndawaambia. Ukimwambia kitu alikuwa anaambia huyo demu very fast, unakula block. Hiyo wiki tunapanga baby shower. Jamaa, mimi niko kazi, naona text ya Jeff inaniambia kwamba kazini yako amepoteza mimba, amepata miscarriage.
Yanko.
Mimba ilikuwa haikuwa na mimba, mimi nikashindwa kumwambia ukweli, nikanyamaza.
Na sura lake chafu.
Jamaa akashinda akaniambia anitume Nakuru nienda kuona venye yako. Nikapigia huyo Sara simu, hakuwa anachukua. Sababu huyu dada yangu ako hapa chini hapa, huyu dada yangu ako hapa at Graba, huyu alikuwa kwa hiyo nyumba hiyo siku, nikampigia tayari.
Yeye mwenyewe akaniambia Sara yuko hospitali,
Wewe Cindy Jeff pia sikukubembelezi. Kuja hapa.
ako kwa nyumba, wako na pombe hapa na marafiki zake wanakunywa.
Unatuchelewesha. Usijifanye umetoroka mtandao. Kuja hapa tuko na wewe.
Before niendelee, anaweza sema hiyo part 2, ndio kwa maana namleta tu hapa because alikuwa kwa hiyo nyumba hiyo siku.
Wasikuuzie uoga. Ona kichwa chake huyu. Ona kichwa cha huyu.
Azungumze tu hiyo kidogo, ingine niendelee.
Yeah, at Grabber, you can unmute. Unaweza unmute uongee.
Kwa sahii kidogo.
Sasa haya mambo yote huyu kijana bado anaendelea kuzungumza. Vinatusaidia kitu gani? Hakuna mwanaume wa design atakuja hapa eti nianze kuchukua familia yako kisa umeshindwa kusaidika, then uje unakuja kuianika kwa maadui. Kwa faida gani? Umeshablokiwa, unaenda nalo. Usiwe kama Shirosheri. Shirosheri baada ya kuona ameachwa kwenye mataa Karembo mabaya, mwisho wa siku waje kusema tuliwaambia Bosskhan. We before hujafanya hivyo, ninahakikisha nimekukata masikio mwenyewe. Kichwa kama panzi, utafikiri pazia na makaburi watu wa kwenu.
Tu mnipee 10 minutes nakuja kuelezea hiyo part.
Takataka.
Mnielewe tu. Please, nakuja.
Ako kazi. Ako kazi juu hayuko Kenya.
Nakuja sahii 10 minutes.
Amenyolewa na panga.
Ako kazi juu hayuko Kenya. Anyway, acha niendelee. Wale naona wanauliza hapa chini Mtesi kama ni wetu, Mtesi ni wetu, ni last born wetu kwa familia. Ndugu yangu wa kutoka nitoke.
Utaniua.
Sara amekuwa na mambo mingi sana.
Tap tap the screen guys.
Mambo ya uongo kidogo tu hivi ataitwist, aitengeneze story ikuwe kitu ingine.
Huyu nani?
Hii mambo ikinifikia, kuna msichana kutoka Nakuru anaitwa Shaniz. Kwa wale watu wa Nakuru wanamjua anaitwa Shaniz. Shaniz alikuwa ametumiwa watu wamuue. Na Shaniz hakuwa anajua, alipata jamaa kwa barabara akafikiria ni jamaa anatafuta nyumba.
Sasa hapa mwanaume anaingilia mambo ya wanawake sasa. Tena ni ndugu, ingekuwa hata mtu mwingine tunasema sawa ni chai. Sasa marafiki wawili ambao walikuwa ni marafiki siku zote guys, si kila anayekupigia makofi anakushangilia na kupenda. Si kila anakuambia congratulations ni mtu wako wa ndani. Wengine ni mashetani, unakula nao unalala nao. Sasa Cindy Jeff amuue Shaniz, amuue kivipi yani? Ili iweje? Kwa faida gani? Sasa huu kazi ni ambaye hana meno kwa mdomo utafikiri ni bwana Chupe Kitenge. Anajitokeza eti Shaniz litakuuliwa. Simpeleke kesi polisi. Kesi ya mauaji pelekeni polisi, mkutane kotini. Sasa mnatuletea hizi mambo ili iweje hapa? Ala.
Jamaa akamuongelesha akamwambia anatafuta nyumba, akaingia kwa gari ya jamaa kumuonyesha mahali nyumba ziko. At the end of the day Shaniza alimalizia kuendesha hiyo gari na akachukuliwa video, na hizo video niko nazo. And I think sijui kama Diana Rose ulitumia hizo video.
No, sikutumiwa.
Nitajua venye utazipata hiyo video ya Shaniz. Mimi mwenyewe nilipigia Shaniz nikamwelezea venye kulikuwa. Alikuwa ametumia askari. Huyu msichana ameweka askari wengi kwa mfuko sana. Sijui anawapea nini. Askari wengi wanamsikiza sana.
Wasimsikize, si ni mwanamke. Sikia maswali yake. Eti msichana maaskari wengi wanampenda sana. Wasimsikize, si ni mwanamke. Eti unajiuliza eti anawapea kitu gani? Anawapea kipochi manyoya. Na wewe je? Utamu ndo unatawala katika hii dunia. Ulitakaje? Na pesa. Cindy pesa anayo na utamu anao. Ulitakaje sasa? Eti wameshikwa. Eti haujui maskari wamepewa kitu gani? Aki maswali mengine mimi mtaniua, mimi nimechoka. Ala.
Ameshinda akihangaisha watu pale Nakuru sana, na watu, mtu yote anajaribu kutaja jina lake lazima angemalizia ndani.
Ala.
Akina Imam Nyako, hii maneno ya Karembo, JB alikuwa amepangiwa ashikwe, apigwe, apewe discipline kidogo akipeleka watu.
Sikia uongo takataka. Chebukati ashikwe, apigwe, auawe. Chebukati anaishi Kenya. Guys, mumesikiliza hapo?
Eti Kiparangoto alikuwa amepangiwa ashikwe, apigwe, auawe. Anaishi Kenya kwani? Mbona mjapanga hii script vizuri? Nonsense. Hii script mbona inawazunguka? Kicheko cha Dubai hicho. Nonsense. Hey, emu nisikize vizuri hapo. Rudisha, sipendi kurudisha nyuma. Ngoja.
Hiyo JB sijakwambia. Kuna watoto shule, hiyo JB sijakwambia.
Ngoja.
Kuna watoto sijui kuna mtu anakaa huko Ngong, familia yako sijui ni wapi.
Ngoja.
Pia Shanizi nikamwelezea venye kulikuwa, alikuwa ametumia askari.
Subiri.
Huyu msichana ameweka askari wengi kwa mfuko sana. Sijui anawapea nini. Askari wengi wanamsikiza sana.
Nimerudisha nyuma nisikize vizuri.
Ameshinda akihangaisha watu pale Nakuru sana, na watu, mtu yote anajaribu kutaja jina lake.
Inakuwa
lazima angemalizia ndani.
Inakuweka ndani.
Akina Imam Nyako. Hii maneno ya Karembo. JB alikuwa amepangiwa ashikwe, apigwe, apewe discipline kidogo akipeleka watoto shule. Hiyo JB.
Naomba kufenti. Majirani, script imeenda. Naomba kufenti. Script. Dada ushikwe, upigwe. Kwani unaishi wapi? Au hujamwambia unaishi wapi? Anajua uko Kenya au? Mbona hujamwambia mchezo? Ina maana hapa walivyomfundisha script vizuri kijana hakugundua kwamba Chebukati anaishi wapi? Anaishi Germany. So akajua kwamba Chebukati anaishi Kenya. So hapa anatuambia kwamba eti Chebukati, hata wewe ulikuwa umepangwa ukamatwe, we na mtoto mpigwe muuawe. Binadamu na mambo nyinyi.
JB sijakwambia. Kuna watoto sijui kuna mtu anakaa huko Ngong, familia yako sijui ni wapi. Na watu wengi.
Siku apiwe akipeleka watoto shule.
Sikia.
Kuna msichana alikuwa anakaa Ngong, sijui anaitwa sijui Lady what?
Sikia.
Utakumbuka hiyo jina nitakupa.
Sikia.
Ongea kila kitu. Ongea kila kitu.
Eti ongea kila
Kumbuka, take your time, we are here.
Nitakumbuka hiyo jina.
Oh, ni relative wa JB.
Wacha tu. Kuna
Imeshawachoma, msilete relative. Relative where? Relative which? From who? Which relative? Recording inasema kwamba Kiparangotondo akamatwe apigwe na haishi Kenya. Script imeenda tofauti. Chupi kitenge, maana mambo yamekuwa mengi. Eti relative kumanina. Wewe ona kichwa chako hapo. Wewe na mapua kama mali safi, makende ya mali. Wewe kiparang wewe. Afu wote wamefanya. Wewe unaye kipara.
Anaitwa Nitakumbuka jina, nitakumbuka tu the story, nitawakumbuka.
Okay.
Na hiyo gari ilienda Nakuru kwenda kutafuta Shaniz. Cindy Jeff ndiye alikuwa amekomboa hiyo gari, amelipa hiyo askari na akamkombolea gari, ilikuwa ya black. Hiyo askari akarecord hizo videos akatumia Sara kumconfirmia kwamba amepatana na yeye
So much. Thank you. Utaniua. We acha tu.
na mission inaendelea vizuri.
Guys, tap tap the screen.
Shaniz saizi angekuwa ameshaondolewa.
Ala.
Hiyo ni fact. Hiyo ni kitu hata nimeongea na Shaniz na nikampigia simu nikamwelezea, alishtuka sana though alikuwa hakuwa anataka kuniambia kwa sababu nilikuwa na all the facts, tarehe walikuwa na hiyo jamaa venye hiyo jamaa alimbuyia lunch ya 300 ya samaki hizo, mpaka hizo information ndio akakuja kufunguka kunielezea.
Samaki.
Mwenye walimiti hata hakuwa anajua kama ni askari.
Samaki.
Mpaka hiyo time nilimuelezea ndiye alikuja kujua kweli maisha yake yalikuwa mbaya. Angeenda kwa sababu hiyo jamaa alikuwa amemwambia waende mpaka Nyahururu na yeye kutembea tu.
Samaki.
Shaniz akakataa. Akasema ako busy. But kama angekuwa busy, trust me, huyo msichana angeenda juu Alipatana na mtu mwenye akaona ni innocent, hakuona kama ni askari, hakuona kama ni mtu akona nia mbaya, juu alitengeneza urafiki kwa siku mbili tatu.
Mission
So kwa wale unajua ako na jeshi yake hapa online. Ako na jeshi yake hapa online.
Pole.
Ile jeshi anashinda akilipa pesa, saizi hana pesa, sijui atalipa nani akuje kumtetea. Utale
Niko hapa namtetea na sina shilingi yake hata tano. Niko hapa na hii vita yake nimeivalia njuga, yaani niko ndani ndani. Makofi kwangu tafadhali. Yes. Mbali na mambo yote ambayo yani tayari hapo mmeharibu kila kitu. Hii kesi ilivyokuwa mwanzo tukasema kwamba Frida na anaitwa nani na Usindi wote ni wale wale. Sasa mmezidisha kiwango, sasa mnatuletea uongo, na huo uongo sasa ndo mnaharibu. Sasa tunaingilia kati hii vita, tuko ndani pa, yani kama mimi nimeingia miguu miguu. We kijana unaposema ana jeshi lake, sasa katika hiyo jeshi lake na mimi inabidi niingie kati. Huyu ni ndugu kweli huyu? Huyu ni ndugu huyu? Tuko ndani ndani pa kama kende ya mbuzi. Yaani tumeingilia hizi vita ndani ndani. Cindy Jeff, tuko na wewe. Tuko na wewe. Waseme nimenyonga na wewe, umenitumia vinembe, sio nimefanya nini? As long as wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume, I don't care. Na usibishane. Oh, kuna kesi ya mauaji, hakuna evidence. Make, tuko ndani ndani. Makofi tafadhali.
Mwenyewe ajitokeze, hata akikuja any platform, me I'm ready. Akuja account any information I'm giving out.
Kama unajiamini wewe unasema you ready, kuja hapa. Cousin anaitwa nani huyo cousin yake? Anaitwa Bisonga. Hey, jina la majini. Bisonga. We Bisonga, kama unajiamini kuja hapa. Uone kama hujapata depression usiku wa leo. Uone kama hujalala unakimbizwa. Ni Bisonga, si ndo jina lake naona kwa account hapa. Bisonga Cliff.
All I've given out.
Ala.
Pesa ni kweli because even when alitumia Bosskhan Lion, the husband, the ex-husband Jeff aliniambia atajui hiyo pesa ametoa wapi because she's not getting any coin from him, alimblockige.
Mumesikia wivu na kuanzia. Kumbe zile Lions nilitumiwa hapa mpaka Dhadha anko amefunga safari huyo na kumuuliza, mbona umesema Cindy Jeff hana pesa? Mbona alafu tukienda kwenye manyumba yenu tukileta mama zenu na bendova mnapiga makelele. Lakini nyinyi kuwafuata mabwana za wenyewe au wanawake mama za watu kwenu ni kawaida, it's normal. Okay. Sawa.
So hiyo ya
Na yangu imechafuliwa.
Hey, Baby Naji, how are you?
Maneno zangu za personal family life, hiyo video ndio hiyo.
Ala.
Hiyo video ndio hii ya Shaniza akiwa kwa hiyo gari yenye angeenda kuuliwa nayo.
We don't care.
Sikie huyu. Nyumba inatuhusu nini? Mambo ya renti ya nyumba inatuhusu kitu gani?
And if I'm lying, anaweza come out akuja aseme nadanganya.
Huyo ni ndugu.
I don't care kitu atanifanyia ama kitu atafanya kwa familia. I'm ready to lose respect to the family because jina langu saizi limechafuliwa kwa maneno zake za uongo.
Una jina gani? Who knows you?
Na kama kuna ukweli ako nayo kwangu, singekuja au tukuja kusema.
Who know you? Una jina gani? Na nakujua.
Ningejitetea kivyangu, nimwambie kwa nini ananiandika na mimi najua niko na siri zake.
Wewe. Una jina gani? Nipo.
Sijui kama at grab.
Ala.
Wacha mwache tu akiwa ready ata unmute.
Ubisonga vipi huyu?
Kitu ingine ni hii.
Kuja hapa ni kublock.
Malipo ya uchawi
Huyu anakuja kujiuza chini.
Ni hapa hapa duniani.
Uchawi? Mchawi mkubwa.